Sasa hapa tumezungumzia kuhusu wale ambao wanaenda ushirikinani kwa sababu ya mali. Lakini sasa kuna wengine ushirikina umefanya kuwa ni maisha yao ili waweze kuheshimika na pia kupata ubabe katika familia na mambo kama hayo. Sasa mtu anaamua kuwa mimi hata sina haja na mali. Na hao ndio wajinga kupindukia. Yaani mtu yeye ateseke hapa duniani, aishi maisha ya tabu na dhiki na umaskini na ufukara, lakini haja yako kubwa nini? Yaani watu waniogope. Basi tunapata kuwa amefuga majini ili ukimchezea na kutupia moja. Hasa watu wanafuga ng'ombe, wanakamua maziwa, wanakunywa, tunafuga makuku, wanauza mayai pia wanakula. Mtu anaenda kufuga majini. Hebu niambie, majini ambayo yanakusumbua kwa sababu pia nitaka huduma, na huduma mwingi ni ushirikina. Na kisha pia majini viumbe ambao hamuelewani isipokuwa kwa tabu, na zaidi ya hapo ni kuwa sasa mbele Allah huko mashakani. Lakini yote hiyo anaona kuwa ndio raha yake. Allah ni mstaan. Na asilimia kubwa ya watu hao, hayo majini huwageuka mara mwisho, huwageuka. Na kama si hao, basi hayo majini hugeuka yakaanza kutesa na kusumbua familia baada yake, ama hata maishani mwake. Kwa hiyo unaweza kupata mtu alikuwa na mali ya ajabu, tena alipata kwa haraka zaidi mpaka watu wakashangaa, lakini kipindi fulani tu baada ya muda unapata kwamba amegeuka. Kwa nini? Yale mashetani yamemgeukia na imekuwa tena si vile alivyokuwa kidhania. Na ndio hivyo hivyo pia waganga ufa vifo vibaya baada ya kugeukiwa na wale mashetani na majini yao na madawa zao. Kwa ndio sababu fadhali Muislamu amue tu, mimi ni Allah na dini, ambayo mengine mambo ya kupita. Na kama ni mali nipangiwa nitapata, kama sikupangiwa basi muhimu nipate maisha mema na mazuri baada ya kufa. Khalas. Kwa hiyo nadhani hadithi hii imeeleza baadhi ya mambo ambayo pia Mtume aliyapitia katika safari yake hii ya Isra, na jambo kubwa zaidi ni hiyo Sidratul Muntaha, na kisha baadaye pia ikaelezwa kuhusu yale ambayo Mtume alipata siku hiyo kupewa na Allah, ambao ni mambo matatu muhimu sana ambayo yametajwa hapo. La mwisho likiwa hilo la kuwa yeyote ambaye atakufa na hana shirki, Allah atamsamehe. Allah atamsamehe. Na hapa kusamehewa kuna mambo mawili. Ima usamehewe moja kwa moja kabla hata kuingia motoni, kisha uingie peponi. Ama la sivyo Allah kuadhibu, kisha baadaye kabla adhabu kumalizika awasamehe, kama anavyosema Allah kwenye aya yake, rubama yawadu alladhina kafaru law kanu muslimin. Hiyo aya ikielezwa tafsiri yake ni kuwa sababu ya hao makafiri kutamani lao kama wangekuwa pia ni Waislamu, hadi wangekufa kama ni waumini, kama si washirikina wala makafiri. Sababu ya hao kutamani nini? Ni kwa kuwa Waislamu ambao ni uswat, ambao wana madhambi mbalimbali yasiyokuwa shirki, wataingizwa motoni ili hayo madhambi wasafishwe na adhabu, kisha baadaye ndio waingizwe peponi. Hasa watakapoingizwa motoni wataanza kuadhibiwa, na hapo motoni pia watakuwa kuna makafiri na washirikina. Hasa wale makafiri na washirikina wataanza kuwachikilia wale Waislamu na waumini. Kwa sasa nyinyi ilikuwa mbona mnateseka huko duniani kuwa nyinyi ni Waislamu, hamtaki kushirikisha Allah, nyinyi si makafiri nyinyi, na leo sasa tuko pamoja. Sasa huo Uislamu wenyu na imani iliwasaidia kitu gani? Mbona sasa tumekutana hapa tena motoni? Naelewa. Sasa watakapokuwa wanasema vile, basi Allah akisikia maneno yao wale makafiri, hapo kwa hapo nini? Atamrisha malaika waende wawatoe wote waumini motoni, hata kabla adhabu yao kuisha. Atawatolee motoni kisha wapelekwe kwenye mto unaitwa Nahrul Hayati, waogeshwe hapo, warudi katika hali nzuri, kisha baadaye wapelekwe wapi? Peponi. Sasa hapo watakapokuwa wanatolewa hao waumini motoni wakipelekwa peponi, sasa wakiachwa peke yao pale motoni makafiri na washirikina, ndio saa hao watatamani laiti pia wangelikuwa nini, ni waumini, ili wakati huo pia angalau watolewe, lakini haikuwa hivyo. Kwa ufupi, kuna umuhimu mkubwa zaidi Yetu sisi sote kujitahidi katika maisha yetu kuwa katika hali ya kutokaribia shirki vyovyote iwavyo, vyovyote iwavyo. Na shirki mtu anaweza kaingia kwa sababu yake binafsi, matatizo ya kimaisha, lakini wakati mwingine mtu anaweza kaingia si kwa sababu yake binafsi, akashawishiwa na wenzake, ima na marafiki, ama kaoa mke akaanza kushawishi, ama la sivyo ushawishiwe na wazazi na mambo kama hayo. Lakini sasa shida, wakati mwingine unaweza ukajikuta ushirikinani na hukutarajia. Mfano tu, uoe mke, na siku hizi mambo hutokea. Ukiwa mke umeshamuoa, mashallah, umemweka nyumbani, kufumba na kufumbua, unakuja kugundua baadaye ya kumbe ulioa mwanga, oa mwanga kabisa. Sasa watu wanasema tu kando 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 kando, lakini unaona tu mambo yanaendelea sawa, ni kwa sababu unajua si rahisi kujua, utajua baadaye. Lakini ukija ukifuatilia unapata uhakika ya kwa kumbe unaishi na mwanga kabisa nyumbani. Sasa hebu niambie hapo. Na hata Allah situjalie tukaishi maisha hayo ama tukapata mtihani hizo, labda tamshaza. Aniambie, mshaza, kumbe ni mwanga. Sasa hapo nashindwa. Sasa nitaanzia wapi hapa? Na kisha nitaanza kumuuliza vipi, kwa sababu nishajua kumbe ni hivyo. Na kisha ataniacha salama ama sasa itakuwa sasa hapa ndio tena nimeshatangaza vita. Na hivi vita nitaviweza kweli? Niyo sasa maswali mengi yanaweza kaja paka mwisho kuona tu afadhali tuache nijidai kwa mimi sijui. Na unaendelea kuishi na mwanga hapo. Hebu niambie. Na ukisema sasa waamue kuwa hapana, na labda yeye hayuko tayari kuacha wanga wake. Sasa hapa ina maana kuwa anakupeleka kwenye nini? Kwenye kamati. Ya kwa sasa huko yule ameanza kuniletea balaa. Kwa hivyo sasa tumkalie sasa hapa tujue tutamshughulikia vipi. Sasa hapo unaanza vita vipya kabisa. Tena bado vibichi kabisa vijakauka. Hapo unapata kuwa ni mtihani. Sasa unaweza ukajikuta kuwa unashindwa sasa hapa nitaanzia wapi nimalizia wapi. Kwa hivyo wakati mwingine mitihani hizo ni kuomba Allah asalimishe, kwa sababu wakati wa kuoa sisi huwa ni vipofu. Unaweza kuona msichana ukampenda na wakati mwingine hujui kumbe amefika wapi na ameshia wapi. Siku hizi kuna wasichana bado rika ndogo tu na wameingia katika mambo hayo. Na hata hapa mtaani mimi nishawahi kuoneshwa baadhi ya wasichana hao. Unajua mimi Allah amenijalia hapa kwa vile nimeishi muda mrefu, nishawahi kuoneshwa baadhi ya watu. Kaambia ustadhi njoo ule pia ni katika hao, yule pia ni katika hao, ule pia ni katika hao. Sasa unajua wakati mwingine inabakia tu ni dhana. Sababu kuhakikisha wakati mwingine inakuwa ni ngumu. Lakini watu hao nimeshawahi kuambiwa kabisa watu kadhaa. Na hata kuna wengine nishawahi kuwakalisha vikao. Kabisa. Nikawakalisha vikao nikasema hasa hapa hii imefika kiwango cha kikao. Nikawakalisha na nikawajadili kwa kuwahoji, wakajitetea, na wale ambao walileta habari hizo nikawaambia sasa unajua nini? Kuna kikao na naomba mje mtoe ushahidi. Wakasema hata ustadhi tafadhali. Tena kwanza usinitaje kabisa. Sababu hapo hani kuna watu wanaogopa haki ya Mungu shirikina ni. Sasa wewe umeniambia. Na sasa mnaongea mambo haya. Sasa imefika wakati ya kuwa sasa namuita na nishamuita kabisa, yeye mwenyewe pia amekubali. Sasa nikasema kuwa sasa angalia siku fulani tutaketi na yeye, sasa tafadhali naomba mje ili ndio mseme kweli. Na kisha mimi pia nimwambie sasa ndio ushahidi. Sasa hebu jitetee. Nakwambia watu waliruka zaidi ya Masai futi ndefu sana. Sema kuwa ustadhi angalia, haya mambo wewe hujui ustadhi. Haya mambo ni hatari. Na samani mimi nilikwambia tu ili kukuambia, lakini sasa haya mambo sitaki kabisa unitie ndani. Sitaki kabisa ustadhi. Na kweli ikawa hivyo. Alimuhimu tuwaketi na mmoja katika watu hao, nikamueleza ya kuwa samahani mwenzetu bana, tunaswali naye hapa, lakini bana mambo haya yanasema kuhusu. Na sasa unajua wewe kwa vile ni mwenzetu, tukinyamaza hizi habari zinaharibia msikiti wetu sifa. Kwa lazima tujue ukweli wake. Sasa hebu jieleze. Bas. Tukamweleza sababu za watu kuwasema hivyo. Ingawa nikamwambia sasa mimi sikutajii mtu. Baada ya kuwa wale watu washa nini? Washaogopa. Sikutajii mtu. Lakini nitakwambia sababu za watu kusema kuwa uko hivyo. Nikamtajia sababu kadhaa. Alipomtajia akaanza kujitetea. Akasema ustadhi ndio wanasema hivyo. Lakini sasa hivi, hebu hivi na hivi na hivi basi. Sasa miongoni mwa sababu ambazo nilimueleza, kwa sababu kuna mmoja katika wazee walikuwa ni wanga hapo, na huyo naye habari yake ilifichuka, kwa sababu wakati fulani alikuwa ameenda na alikuwa ni mgonjwa sana, lakini kisha wakati wa kurejea na mvua ilikuwa inanyesha, radi ikampiga.
Akaanguka kwenye mabati ya nyumba yake na akiwa tuputupu. Sasa unajua zile nguvu alitoka nazo ni nguvu za kishirikina. Ile radi ilipompiga hata wale mashetani pia wakakimbia wakamwacha. Ikabidi nini? Sasa akianguka akarejea katika ile hali yake ya kawaida ya ugonjwa, na kisha zile nguvu hana, na akitoka kutoka na mlango, sasa ataingia vipi? Sasa akabakia nini? Yuko pale nje na ni giza, mvua yanyesha. Sasa jirani akasikia kitu kimeanguka pop. Kabidi atoke yule jirani. Akitoka akamwona mzee. Akashangaa vipi? Yule mzee kujua kwa sasa watu wataanza kutoka wampate hivyo. Akamwambia yule jirani, tafadhali hebu naomba niingie kwa samahani. Basi kabidi nini? Ni kwa sababu mzee habari ikafichuka kabisa mtaa mzima. Na ni mzee ambaye tulikuwa tunamjua, basi ikawa ni hivyo. Ikawa haji tena msikitini kabisa, licha kuwa alikuwa ni mgonjwa. Sasa alipoona kuwa mambo yashafichuka, ikabidi aseme kuwa hebu nitieni fulani katika wale maratibu wa msikiti. Huyo fulani alipoambiwa kuwa unaitwa huko, akasema ustadhi, angalia tafadhali na kuomba unisindikize, sababu sijui huko nimeitiwa nini. Kaambia sawa, shida iko wapi? Tukaenda. Hasa yule anajua kuwa ameita fulani, akishtukia hivi tuko naye. Basi tulipoingia hivi, nakwambia, sababu naeleza story ambayo ni mimi ndio muhusika. Tulipoingia katika hii nyumba, mzee akatuona kuwa nimeingia na mimi nimo, akajua hapa nakuja kuulizwa kuhusu habari kamili yaliyotokea. Mzee akanyamaza, hakuongea hata neno moja. Kisha akawa sasa ile nguo alikuwa ameivaa shati akaanza kujifunika hivi kwenye uso, yani hata anashindwa kutuangalia. Basi tukaketi pale tukawa tunaongea, lakini hatujibu chochote. Basi baadaye tukatoka tukaenda zetu. Sasa huu mzee ambaye nimesema kwa tumekalisha kikao, huyo mzee alikuwa rafiki yake. Sasa nikamuuliza, wewe watu wanakushtumu kwa kuwa fulani alikuwa rafiki yako, sasa mbona lakini yani rafiki yenu ilikuwa ni ukinini? Sasa akatetea kama vile mtu anaweza akatetea kawaida. Akasema ustadhi, lakini kwani mimi peke yangu mtaa mzima nilikuwa rafiki yao mzee? Mbona wengine wote hawaambii, mimi tu? Na kisha rafiki, unaweza kuwa na rafiki yako na akawa na mambo yake, lakini ukaona mambo yako. Ni watu wangapi wana marafiki wanavuta bangi lakini havuti, wanavuta sigara havuti, mwelevi, lakini hasa kwa nini lazima tu iwe hivyo? Haya mengine pia tukaeleza, lakini huyo mzee na mimi najua hamjui, ashafariki. Allah ndiye anamjua hisabu yake. Alipofariki mimi sikumswalia kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mbali na kuwa alijitetea, lakini sasa kuna mambo ambayo aliambiwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya kazi kwake nyumbani, ambayo yalinipa uhakika ya kuwa ingawa alijitetea, lakini baada alikuwa anatiliwa shaka. Nielewa? Na unajua sasa ukiambiwa na mtu ambaye anatoka nyumbani kwake kabisa, lazima sasa hayo mambo usiyachukulie kwa wepesi. Sasa alhasil ni hivyo, ni kwa kuna watu wanaishi hivyo. Sasa huo ni mmoja tu katika baadhi ya wale ambao nilitajiwa. Sasa kuna wengine nilitajiwa na bado wasichana tu, hata wengine hawajaolewa. Sasa nikaanza kujiuliza, jamani, sasa yule ambaye ataangukia hapo na kisha baada ya muda ndio aje agundue kuwa kumbe nimeangukia pabaya, atajitoa vipi? Atajitoa vipi? Kwa sababu hapo ni vitu umetangaza kabisa, kwa tunakuacha, hebu niambie sababu. Au unajua niambie unaniachia nini? Ukimwambia tu kwa tumekuacha kwa sababu ni wanga, haya kwisha, haya basi tuonane. Tuonane. Sawa tena, lakini tuonane. Kwa sababu nini? Yeye pia anajua kuwa utaanza kumtangazia labda, na maskini labda wewe utamstiri, lakini anaona kuwa huyu kwa vile ameniambia hivyo, ina maana kwa sasa ameamua kunichafua, wacha pia mimi nijue mwisho wake utakuwaje. Sasa hapo nitaka uwe na imani, vinginevyo unaweza ukasema basi yaishe, yaishe. Mimi nilikuwa tu nimesikia fununu, lakini naona nadhani watu wanakusingizia, kwa hivyo endelea tu kuishi. Hakuna masala hayo mbaya mbaya. Mtu kama ushagundua hali ni hiyo, basi tuombe Allah tusalimishe. Asalimishe. Kwa si kila king'aacho ni dhahabu. Kuna vingine vinang'aa, lakini wallahu almusta'an. Hadithi inayofuatia ambayo ni mlango wa 58, babu qaulihi ta'ala, mlango ambao unaeleza kuhusu kauli ya Allah, fakana qaba qausaini au adna, yani ikawa Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio anaelezwa bado. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa karibu qaba qausaini. Qaus nadhani unajua ni nitwa uta. Kwa hivyo ani vile unavyoweza kuweka uta mbili karibu zikakaribiana. Hapa kuna sharhi yake, anasema almuhimu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa karibu na yeye kama vile qausaini. Qaus tumesema ni uta, yani kama vile unaweza ukaweka uta mbili pamoja zikawa zimekaribiana, bali mtume akawa yuko karibu labda hata zaidi hizo uta mbili kukaribiana. Je, mtume alikuwa karibu na nani hapo? Sasa hapa ndio wengine wanasema alikuwa karibu na Allah, lakini wengi wanasema kuwa anayezungumziwa hapa ni Jibril. Mtume akawa amemkurubia Jibril zaidi kuliko vile uta unaweza ukawa umekaribiana na uta mwingine. Naam. Ani Shaybani qala sa'altu Zirr ibn Hubaysh an qawli Allah ta'ala fakana qaba qausaini au adna. Kama ilivyotafsiri, maana yake ni kuwa akawa mtume yuko karibu zaidi kuliko vile uta na uta huwa zinakaribiana, ama akawa zaidi hata kuliko vile uta hizo mbili zimekaribiana. Faqala, alipoulizwa akasemaje? Akasema akhbarani Ibn Mas'ud, alinieleza Ibn Mas'ud anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yakuwa kwa hakika mtume rehma na amani juu yake, raa Jibrila alayhi salam, alimuona Jibril alayhi salam, lahu sittu mi'ati janahin, akiwa ana mbawa 600. Kwa hapa anayezungumzwa ni Jibril wala si Allah. Naam. Kisha hadithi inayofuatia, ma an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara walaqad raahu nazlatan ukhra. Ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo ambao ni moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama haukadhibisha kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama aliona. Hivi mnamshindanisha na kubishana naye kwa kile anachoona, na kwa hakika walaqad raahu, na kwa hakika alimuona mara nyingine. Sasa huyu anazungumzwa hapa, baadhi ya makhurafi wanasema kuwa anazungumzwa Allah, lakini ukweli hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona Jibril, wala si kuwa ati alimuona Allah. Kwani anasema qala, anasema Ibn Abbas raahu bi fuadihi marratini, alimuona kwa moyo wake mara mbili. Walaqad raahu nazlatan ukhra, alimuona kwa moyo wake mara mbili. Ibn Abbas hapa anakusudia Allah, ya kuwa mtume alimuona Allah kwa moyo wake mara mbili. Lakini tafsiri ambayo maulama wengi wameisema ni kuwa hapa anazungumzwa ni Jibril, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril mara mbili. Mara kwanza ni ile hadithi ambayo tulizungumzia kuhusu mwanzo wa kupewa utume, alimuona na ndio akakimbia mpaka kwa Khadija akasema afunikwe kwa kuwa alikuwa anamuona Jibril, na Khadija akampeleka mpaka kwa nani? Kwa Waraka, na Waraka akaeleza kuwa huyo ni Jibril alayhi salam. Nadhani tulieleza hiyo. Sasa hii ilikuwa ni mara kwanza. Sasa mara pili ni huu wakati wa Isra. Ndio sasa mtume pia akamuona nani? Huyo Jibril alayhi salam, kama ilivyoelezwa kwenye hadithi iliyotangulia, akamuona akiwa na mbawa 600, wala si kuwa alimuona Allah. Naam. Hadithi inayofuatia Na naona mlango ni mrefu kiasi, sione kama tutaumaliza, lakini tuanze kwa vile ni mrefu, inshallah tukiupunguza ndio vizuri. Naam. Babu fi ru'yatillahi azza wa jalla, ani mlango ambao unazungumzia kuhusu mtume kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mtume alimuona Allah kwenye safari hiyo ya Isra ama hakumuona? Kwa mlango huu unazungumzia jambo hilo. An Masruqin qala, hadithi iliyopokewa na Masruq anasema, na huyu ni tabi'i, qala kuntu muttakian inda Aisha radhiyallahu anha, nilikuwa nimeegemea hivi kwa nyumba ya Aisha radhiyallahu anha, karibu na Aisha. Faqalat, akasema Aisha kumwambia huyu Masruq, ya aba Aisha, ewe babake Aisha, thalathun, mambo matatu, man takallama biwahidatin minhunna faqad a'zama ala Allahi alfirya, yeyote atakaye ongea moja katika hayo mambo matatu, basi atakuwa amemzulia Allah tena uongo mkubwa zaidi. Qultu, Masruq akasema, ma hunna, hayo mambo matatu ni yapi? Qalat, akasema Aisha, man za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu faqad a'zama alfirya, yeyote atakayedai ya kuwa kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alimuona Mola wake, basi mtu huyo kwa hakika atakuwa amesema uongo mkubwa kumuhusu Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumuhusu mtume. Qala Masruq anasema, waqad kuntu muttakian, na kwa hakika nilikuwa nimeegemea, fajalastu, nikakaa vizuri. Faqultu, kisha nikasema, ya umma almu'minin, ewe mama waumini, ni kunya ya Aisha, andhirini wala taajilini, ebu ningoje kidogo, ani taratibu, usipeleke haraka. Alam yaqulillahu ta'ala, hivi Allah hakusema kwenye Quran, walaqad raahu bil ufuqil mubin, na kwa hakika alimuona katika upeo wa macho yake katika hali ya wazi kabisa. Na katika nyingine akasema walaqad raahu nazlatan ukhra, na kwa hakika alimuona mara nyingine. Hivi si hapa hii aya inamaanisha, hizi aya zinamaanisha kuwa mtume alimuona Allah, mbona wakataa kuwa hakumuona? Hiyo ni tafsiri nani ya Masruq alivyokuwa anaelewa, kama tulivyoona pia Ibn Abbas ametafsiri hivyo. Faqalat Aisha, Aisha akasema, ana awwalu hadhihi al-ummati, mimi ni wa mwanzo katika umma huu. Saala an dhalika, niliuliza kuhusu hilo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume akasema, inama huwa Jibril. Hiyo aya inazungumzia Jibril, huyu anayezungumzia katika aya hiyo, kwa kuwa nilimuona katika upeo wa macho akiwa mbinguni, anakiwa angani, na pia nikamuona mara nyingine, huyu ni Jibril. Lam arahu ala suratihi allati khuliqa alaiha, sikuwahi kumuona katika umbile lake ambalo ameumbwa katika umbile hilo, ghaira hataini marataini, isipokuwa mara hizi mbili. Raaituhu munhabitan minas samai sadan idhamu khalqihi ma baina as-samai ila al-ardi, nilimuona munhabitan akiwa anashuka minas samai, kutoka mbinguni, sadan akiwa amefunika na ameziba, idhamu khalqihi, ana ukubwa wa umbile lake, ma baina as-samai ila al-ardi, baina ya mbingu na ardhi. Faqalat, akasema, alam tasma anna Allaha yaqulu, haukusikia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema, la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir. Yani yeye Allah hamna macho yote inayoweza kumuona, maanisha kuwa Allah haonekani na yeyote hapa duniani hapa, lakini tunazungumzia hapa duniani. Wa huwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayewaona wote na hakuna kinachofichika kwake. Kwa hiyo kuonesha kuwa Sisi yani yeye mtume yeye hakumuona. Kwa kuwa nini? Yeye pia ni katika wale ambao yani Allah amewakusudia katika aya hii ya kuwa hamna yeyote wala jicho lolote ambalo laweza kumuona Allah. Awalam tasma anna Allah yakulu, haukusikia kuwa Allah anasema wama kana libasharin ayukallimahu Allah, haiwezekani kabisa na haijawahi kuwezekana kwa mwanadamu yeyote ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aongee na yeye illa wahyan, isipokuwa kupitia njia ya wahi au miwarai hijabin, ama ongee na yeye lakini nyuma pazia, au yursila rasulan, au atume Jibril alayhi salam, fayuhiya biidhnihi ma yasha, kisha ndo apewe wahi kadri Allah atakavyokuwa ametaka. Innahu aliyun hakim. Kwa hivyo hii aya ikawa ina Aisha anasisitiza ya kuwa mtume alimwambia kuwa Allah hawezi akawa anaongea na mtu na ule mtu anamuona. Kwa mimi pia ni katika hao hao ambao niliongea na Allah lakini bila kufanyaje? Bila kumuona. Kwa hiyo nadhani hapo Aisha kamaliza kuzungumzia kuhusu masala ya kuwa mtume hakumuona Allah. Na kwa vile Aisha alikuwa amesema kuwa mambo ni matatu, je, la pili ni lipi? Akasema manzama anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katama shay'an min kitabillahi faqad a'zama al-firya, na yeyote ambaye atadai kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alificha chochote katika kitabu cha Allah, basi atakuwa amemzulia pia uongo mtume sallallahu alaihi wasallam, tena uongo mkubwa zaidi. Wallahu yaqulu, na Allah anasema, ya ayuha rasulu, ewe mtume, balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha yale ambayo umeteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wa illam taf'al fama balagta risalataka, na ikiwa hutafanya basi utakuwa hujafikisha na risala yako. Qalat, jambo la tatu ni lipi? Akasema Aisha, wa man za'ama, na yeyote atakayedai annahu yukhbiru bima yakunu fi ghadin, ya kuwa yeye anaeleza kitakachofanyika kesho, yani ni mtu wa kuhani, yani yatakahani. Faqad a'dhama alfirya, huyo pia atakuwa anazua uongo, sababu hakuna yeyote anayejua kitakachofanyika kesho. Wallahu yaqulu qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, mambo ya kesho ni ghaibu na hakuna yeyote anayejua kilichoko mbinguni na kilichoko ardhini katika mambo ya ghaibu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hata mtume pia alikuwa hajui ghaibu, labda tu aambiwe kama alivyosema Allah, illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Lakini kudai kuwa yeye hata kabla kuambiwa anajua ghaib ni uongo, na mwingine asiyekuwa pia mtume kudai kuwa anajua ghaib ni uongo tena mkubwa zaidi. Kwa haya ni mambo matatu ambayo Aisha aliyakataa, ingawa mada ya mlango huu ni jambo lile la kwanza la kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama hakumuona Allah subhanahu wa ta'ala alipoenda Miraji, alipoenda Isra na Miraji, isipokuwa tu aliongea na yeye. Kule kuongea naye aliongea naye, lakini kumuona hakumuona. Wazada Daudu qalat Daud, katika riwaya nyingine akazidisha kuwa Aisha alisema walau kana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, lau kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katiman shay'an mimma unzila alayhi, ya kuwa yeye alikuwa ni afiche chochote katika yale ambayo aliteremshiwa, lakatama hadhihi alaya, angelificha aya hii. Aya ipi hiyo? Aya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa amuoe Zainab ambaye alikuwa ni mke wa Zaid, baada ya Zaid kumtaliki. Ikawa sasa Mtume amuoe Zainab ili avunje ile mila ambayo ilikuwa ni ya kijahilia ya tabani, ya kwa mtoto uliyemlea na ukamchukua kama mtoto wako ingawa hukumzaa, lakini tu mtoto wa kumlea, aiti akioa huyo mkewe, wewe hauwezi ukamuoa ikiwa taachana, kwa kuwa nini? Ni kama mke wa mtoto wako. Kwa hiyo ni ada ambayo Allah akataka aivunje na aibatilishe kupitia mtume mwenyewe.
Allah akasema, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjak. Ani na alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wewe takulu unasema, lilladhi, kwa yule ambaye ani hapa anakusudiwa ni Zaidi. Mtume akawa anamwambia Zaidi ya kuwa wewe hebu bakia na mkeo, usimtaliki wala usimwache. Wataqila, na mche Allah. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa watukhfi fi nafsi kama Allahu mubdi, na unaficha katika moyo wako kile ambacho Allah atadhihirisha. Kipi hicho? Kile ya kuwa Allah alikuwa amwambia Mtume kuwa huyo Zainab utamuoa ili ndio vunje hiyo mila, lakini ni baada ya Zaidi kumwacha. Sasa Mtume akawa anaona kosa, nikimuoa Makureishi watasema nini na Waarabu watasema nini kunihusu, sababu itakuwa nimefanya jambo ambalo ni kosa kubwa zaidi katika mila yao na katika ada zao. Sasa Allah akamwambia watakhsha nasa wallahu ahaqu an takhsha, na unaogopa watu watasema nini kuhusu, na ile hali Allah ndiye ambaye ni haki zaidi umche na umwogope. Kwa hivyo aya hii licha kuwa ilikuwa ni uzito kwa Mtume jambo hilo ambalo aliambiwa, lakini kwa vile ilikuwa ni jambo ameambiwa na Allah na ilikuwa ni lazima atekeleze kwa kuwa ni amri kutoka kwa Allah, basi akatekeleza hivyo hivyo. Kwa hivyo Aisha anasema kuwa lao kama ingekuwa kuna jambo ambalo Mtume angelificha kwa sababu ya uzito wake, basi ilikuwa ni afiche jambo hili, lakini hivyo hivyo kwa vile ni amri kutoka kwa Allah alifanyaje? Alieleza. Sasa itakuwa kuwa ni lipi ambalo pia anaweza kalificha baada ya kuwa hili alifanyaje? Alieleza licha ya uzito wake. Kwa yote hiyo ni kuonesha kuwa haifai kabisa kwa yeyote kudai eti Mtume alificha jambo lolote. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.